Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za mida hii, na tumai uko salama hapo ulipo, kila kitu kinaendelea vizuri. Ujio wangu mimi ni wa kawaida, nadhani unaofahamu ujio wangu siku zote ni kukupasha yale ambayo yanaendelea duniani kwa wakati husika. Hatuondoki kwenye mada iliyopo mezani, kuwa mada kubwa iliyopo kwenye vyombo vya habari ni usitishaji wa vita, usitishaji wa vita kati ya Hezbollah na Israeli ndio mada kubwa iliyoko mezani. Tumeona kuanzia mapema leo kuwa misafara mirefu inaonekana ya magari na watu wakielekea kusini mwa Lebanon. Miji ya kusini ndio hasa ilikuwa kwenye vita ya hali ya juu, na tunaona sasa misafara mingi inaelekea kule kurudi kwenye miji ya Sidon, Tyre, Bekaa, Baalbek. Huko sasa wanarejea watu ambao hawakuathiriwa zaidi na hii vita walikuwa watu wa miji ya kaskazini kama Tripoli. Tripoli ni mji wa pili kwa ukubwa pale Lebanon. Nafikiri kuna watu watahisi Tripoli ya Libya, hapana. Pia Lebanon kuna Tripoli, mji wa pili kwa ukubwa baada ya Beirut, unaitwa Tripoli. Watu wa kule waliathiriwa mara mbili au mara tatu kwa mashambulizi ya Israel yalikwenda, lakini hawa watu wako upande wa kaskazini hawakuguswa sana, na watu wengi walikimbilia upande huo, lakini wengine walienda upande wa Syria. Wapalestina milioni moja, sorry, wa Lebanoni 1,200,000 walitoka. Sasa wana fursa ya kurejea huku miji ikiwa imeharibiwa vya kutosha. Ndani ya Israeli hali ya kutoridhika ni kubwa, licha ya kuwa kumekuwepo na usitishaji wa vita, lakini hali ya kutokuridhika aina ya vita ilivyokuisha, licha ya kuwa watu wengi walitamani kuona haya yamekwisha na idadi kubwa ilikuwa inataka, lakini wakitazama pia tathmini inaonyesha kama kuwa ni makubaliano ambayo ya shingo upande, kama vile Netanyahu alivyosema kuwa tuna sababu nyingi za kufanya hivyo kwa sababu hatuna njia yoyote ya kufanya vile. Sasa nilikuwa nikijaribu kufuatilia mijadala inayoendelea ndani ya Israeli, lakini kuangalia pia watu wa kaskazini mwa Israeli, je, wameanza kurejea? Ni idadi ndogo sana ya watu waliorejea wa kaskazini, kwa sababu watu wa kaskazini wanasema kuwa hatuwezi tukarejea hivi hivi. Ni tofauti kidogo sasa hapa ya raia wa Israeli ambao kiasi walifika karibu 100,000 na kitu ambao waliondoka miji ya kaskazini tangu mwanzo wa vita, kwa sababu ilikuwa sio salama tena, wakaja miji ya ndani. Walikuwa wengi wakiishi mahoteli ambao wanalipiwa na serikali gharama zote, kila kitu. Sasa hawataki kurudi, hawataki kurudi. Kwanza wanasema jinsi tulivyofahamu jinsi ya kurudi ni tofauti, tulikuwa tunahitaji kuhakikishiwa usalama. Anasema kitendo cha kukubaliana na Hezbollah kwa hii staili hatuna uhakika na usalama wetu, lakini kingine kuwa nyumba zetu zimebomoka. Ukitazama idadi ya nyumba zilizoathiriwa kaskazini mwa Israel na kusini mwa Lebanoni, utaona Lebanoni wameathirika zaidi, lakini watu wake wanarejea kawaida, kwa sababu walishaishi kwa kujitegemea. Ni watu ambao wanajitegemea, hawahitaji lolote, na hata walipokimbia vita hawakuwa wakilelewa na serikali kama hao watu wa huko ambao walivyokimbia vita wakawa wako chini ya serikali. Wengine wana zaidi ya mwaka mzima wanahudumiwa na serikali tu kila kitu. Kwa hiyo wanasema haturudi. Upande wa kaskazini mwa Israeli, taarifa za ndani zinaonyesha kuwa ni nyumba kati ya 9,000 ambazo zimeathirika kote, kuanzia kaskazini mpaka miji ya kati, nyumba 9,000. Kati ya hizo nyumba 7,000 hazihitaji marekebisho, yani zimeathirika kabisa, hauwezi ukarudi. Hizi 2,000 zilizobaki na kitu ndio zinaweza zikafanyiwa repair na watu wakaendelea kuishi. Kwa hiyo kuna idadi pia ya nyumba nyingi ambazo zilizoathirika. Sasa watu wa huku wanataka kwanza serikali iwahakikishie usalama wao, iende ikafanye marekebisho ya nyumba zao na miji yao na kila kitu, ndio baadaye watarejea. Netanyahu nadhani atakutana nao leo kuzungumza na watu wa jamii kutoka kaskazini na katikati mwa nchi kuwaelezea hasa ilivyokuwa. Ukimsikiliza Netanyahu kwenye ile kauli anasema kuwa tumekuwa na shida usambazaji wa silaha. Kauli hii nimeifikiria nikaona ndani mjadala wa Israeli ukajadili vile vile. Mbunge mmoja wa Likud anasema kwenye moja swali aliulizwa kuwa nyinyi ndio mnaongoza chama na nyinyi ndio mmekufanya makubaliano, ikoje? Anasema ukweli tumefika kwenye engo ngumu sana. Anasema tuko kwenye wakati mgumu ambao hatuwezi tukafafanua, kwa sababu kwanza tulikuwa tuna mashinikizo ya muda si mrefu, tulikuwa watu wanatukalia kikao kukata kabisa usambazaji wa silaha kwetu. Maanake kuwa inaonekana kuwa chini kwa chini washirika wasambazaji wakuu wa silaha kati ya Marekani na Ujerumani walikuwa wameshampiga mkwara Netanyahu kuwa ukibisha hili tunakata usambazaji wa silaha. Sasa hilo lilikuwepo, lakini kingine kinachoonyesha tu kuwa si tu kuwa usambazaji wa silaha ungekatika, lakini pia inaonekana tayari kuna muda usambazaji wa silaha umeshuka kwa kiwango chake, kwa sababu pia wanalalamika kuwa hata askari waliokuwa upande wa Lebanoni walikuwa hawapati silaha kwa kiwango chake kile ambacho wamekizoea. Kwa hiyo kulikuwa kuna tishio jingine hapo, lakini hili linaenda linaakisi mjadala mkubwa.
Ulioendelea baada tu ya Trump kushinda Marekani, maseneta walifanya mjadala mkubwa, mjadala ambao ulikuwa unahusu stock ya silaha za Marekani kupungua kwa kiwango kikubwa katika miaka 3 iliyopita, kuwa silaha za Marekani kwenye ghala za silaha zimepungua. Anasema kuwa wanahitaji labda miaka 10 kurecover, kurejesha silaha ambazo wameziondoa. Sasa silaha nyingi zimekwenda wapi? Silaha nyingi zimekwenda Israeli na Ukraine. Lakini mjadala mkubwa ulikuwa ni kuwa uwezo tena wa mifumo yao, hasa droni zao vile hazifanyi kazi. Mjadala ulikuwepo Marekani kwa unajua droni za Marekani ni zile MQ-9 Reaper ambazo kuwa Wahuthi kila siku wanatangaza wamezidungua zile milioni 32 drone moja. Sasa zinaonekana kama hisa zake zimeporomoka sana kwa kile kilichofanywa na Wahuthi, kwa sababu walikuwa wanazidungua sana, na hata nchi ambazo zilikuwa zimeshafanya maombi zinasema zinafikiria upya, ikiwemo Imarati. Imarati ilikuwa imefanya maombi wakati kwenye mkataba wa Abraham ule, katika vitu ambavyo angepewa alikuwa anapewa ndege F-16 na F-35, lakini alikuwa anapewa MQ-9 Reaper. Sasa wamefikiria upya uwezekano, sababu zimeonekana kama ni drone ambazo hazifanyi kazi vyovyote, yani kuwa ni drone nyepesi sana ambazo zinaweza zikadunguliwa. Sasa hili alizungumza Netanyahu kuhusu silaha inaakisi ukweli kuwa Marekani stock ya silaha imeshuka sana na wanahitaji wajipange kwa muda mrefu. Lakini nilikuwa nimemsikia Avigdor, mmoja wa viongozi wa chama cha Israel Beiteinu, anasema tulichokifanya ni kosa kubwa ambalo litakuja kutugharimu, kwa sababu anasema ni muda, tunahitaji muda wa kujipanga. Lakini anasema hebu chukulia kuwa 2006 tulivyoachana na Hizbullah na tumekuja kurudiana nao kwenye vita ya 2024, wachukue Hizbullah 2006 na hawa sasa wamebadilika sana. Anasema kuwa tunahitaji muda labda wa mwaka mmoja, miaka miwili, Hizbullah watakuwa wanamiliki droni zaidi ya 40,000. Kwa hiyo tishio kwetu ni kubwa sana. Ukisikia mjadala mwingine unaendelea kuwa ni kama vile wao wanasema hatujamaliza vita. Sisi vita hatujamaliza kwa sababu tishio bado ni kubwa. Hii kipindi ambacho tumekaa pembeni kujipanga, na Hizbullah wamejipanga kwa sababu wanasubiri wajipange vizuri waweze kurejea kwa kasi kubwa. Lakini inachoonekana ukiangalia mijadala inayoendelea ndani ya Israeli na jinsi viongozi wa Israeli wanavyoongea, kina Netanyahu wanavyoongea, ni kama ni plani ambayo inasubiri utawala sasa wa Biden umalizike ili waje kivingine, kwa sababu wanahisi kabisa kuwa kuachana na Hizbullah kwa staili hii bado hatujatatua tatizo ambalo linatukabili. Tunaweza tukakutana na tatizo kubwa sana ambalo mbele tukabili, kwa sababu hawa Hizbullah wataenda kuziba mapengo ya udhaifu wao wote walioupata kipindi hiki. Sasa tunaweza tukarudi nao vibaya. Ndio maana unaona kuwa ni kama vile wanasubiri sasa ujio wa Trump ambao anaweza akawafungulia zaidi silaha, anaweza akawahakikishia kuwa atawalinda au atawahakikishia kuwa atawasaidia warejee tena kwenye vita na Hizbullah. Lakini inategemea kama kweli wana nia ya kurejea kwenye hiyo vita, kama kutakuwa hakuna uchokozi wowote, kwa sababu hata wao vita imewakosti, imewagharamia, lakini maisha na kila kitu imeua watu wengi na vyote vile sio rahisi na wao kusema vile, huenda wanalazimisha upepo upoe. Ukiangalia maoni ya kawaida ya ndani ya Israel, mfano maoni yaliyofanywa na Channel 12, zaidi ya Waisraeli asilimia 61 maoni yao yaliyotolewa na Channel 12 ya Israel yanaonyesha kuwa Israel ameshindwa vita na Hizbullah kwa hiki tu kilichotokea. Anasema kuwa hakuna hilo, tumeshindwa kwenye vita. Lakini Channel 13 yenyewe ilisema asilimia 69 walisema kuwa tumeshindwa vita, kwa sababu vita ni malengo. Mara zote huwa nawaambia vita ni malengo. Hawa wengine hawakutoka kwenye malengo yao. Wao malengo yao na conditions zao ni zile zile, tulikuwa tunataka hiki na hiki na hiki na hiki. Unajua Hizbullah hawajatoa statement, official statement hawajaitoa mpaka sasa kuzungumza nini kilichokuwa kimetokea, hawajakitoa, hawajatoa yoyote. Sasa tuwasubiri na wenyewe baadaye waje watuambie upande wao ni kipi, lakini inaonekana kuwa taarifa na usitishaji na vile vifungo ambavyo upande wa pili walikuwa hawataki kuvizungumza ndani ya Israeli vimejulikana. Sasa kama vile watu wanaona kama hii tumeburuzwa, lakini hawana jinsi, kwa sababu ukimsikiliza huyu kiongozi wa Likud anasema kuwa tuna matishio makubwa ya kuzuiliwa silaha, tuna tishio kupigiwa kura UN, lakini shida iliyopo pia ni haya masuala ya kimataifa yanavyotuandama hivi sasa. Yani anasema kuwa tunaelekea kuwa pariah country. Sasa hofu ni kuwa pariah country ni ile kuwa wanasema nchi iliyotengwa, yani kuwa jimbo ambalo litatengwa, limetengwa na jumuiya za kimataifa. Sasa hiyo ndio hofu kubwa imekuwa kwa upande wao, lakini kuna taarifa moja nyingine uliona mwishoni kuwa hapa msemaji wa jeshi la Israel Daniel Hagari alitangaza kuwa watu wa Lebanon wanaorejea wasirejee kwa hivi sasa.
Sio kuwa wasirejee au kusema kuwa wamekiuka, wanachokusudia kuwa wao, kuna baadhi ya vikosi vya Israel vilikuwa vimekaa kwenye baadhi ya vijiji vya kusini, hasa karibu na zilipokuwa kama kambi za kikosi cha Umoja Mataifa cha UNIFIL kilipo, kuna baadhi ya vikosi vya Israel vilikuwa kule. Sasa anachokusudia kusema kuwa mwingiliano wa watu ambao wanarudi kwa kasi, watakuta baadhi ya vitengo vya jeshi la Israel vipo ambavyo vilikuwa vimeweka kambi na vifaa vya kijeshi kwenye baadhi ya maeneo pia ya kiraia ambao walikuwa wameweka. Sasa ule mwingiliano na kurudi wanaweza wakatokea hitilafu hapa na pale. Ndio maana wanasisitiza, wanasema subirini mpaka tutapoondoa na tutawaruhusu taratibu watu warejee, ili tuondoe vitu vyetu na tuweze kurudi upande wa pili kujaribu kupumzika kwa nafasi yake. Kwa hiyo haya ndiyo yamejiri na haya ndiyo yameendelea kiuhalisia, kuwa ni vita ambayo ndani ya Israeli wamekubali kwa shingo upande. Ni ile ile kauli ya Netanyahu kuwa mambo mawili tu kwenye hii vita, ukikubali ni mbaya, usikubali mbaya zaidi, kuwa njia yoyote ilikuwa imeenda kuumiza. Kwa hiyo ndani yake inaonekana kama kuwa Israeli wamesaini haya makubaliano au wamekubaliana na hili swala kwa shingo upande, au kama sio kwa shingo upande basi walikuwa wamewekewa silaha kichwani kuwa ni lazima usaini kwa vyovyote vile, kuwa vinginevyo kuna shida itatokea. Sasa hawazisemi moja kwa moja, hivi ni vitu vya chini kwa chini vinatokea. Jamani, asante. Usisahau kusubscribe hapa.